Wadada wengi wamekuwa wakinipigia simu sana these days, wanaomba ushauri especially wa mapenzi. Wadada wengi wanaonekana wanaumia sana kwenye mahusiano walionayo, na funny enough, wadada wengi wanateseka kwenye mahusiano na watu ambao sio waume zao. Mdada, mwanaume ambaye sio mumewako, hajakuheshimisha kwenu, asikupe pressure ya maisha. Yani, tell me why mtu hajakuheshimisha alafu still anataka uendelee, aendelee kukumanipulate. Yani why? Why? Ndio maana mi nasemaga mwanaume aliyekuoa, respect that guy. Dada, kaa kwa kutulia, umeolewa, huyo mwanaume amekuheshimisha, kaa kwa kutulia. Lakini kama mtu hajakuoa, narudia tena mdada, mwanaume ambaye hajakuoa haruhusiwi kukunyanyasa, haruhusiwi kukutesa, kwa sababu wewe you deserve better. Na watu dada wengi wanaonipigia simu unakuta ndo kama hivyo, mtu wengi wanadate na wanaume za watu. Yani imagine mwanaume wa mtu anakupa pressure ya nini? Ya nini? Kama hawezi kufanya anachotakiwa kufanya, arudi kwa mkewe. Yani allow that guy arudi kwa mke wake, kwa sababu mwanaume yeyote ambaye hana kitu na ameoa arudi kwa mke wake. Mke wake ndo anatakiwa amvumilie na sio wewe. Sasa wewe kwa nini unapata pressure eh? Yani kama ni mumewako, please please, tulia, muheshimu, muelewe, mvumilie. Lakini mtu sio mumewako, kwa nini anakupa pressure? Eti akikwambia tu aje kwako unaanza kulia. Huyo ni mumewako? Huyo ni mume wa mtu. Yaani yeye anatakiwa awe pale kama anapata nafasi, lakini pia wewe usijiwekee kwamba ni wangu, ni wangu. Kumbuka yule ni mume wa mtu. Kumbuka huyo kaka hajakuoa. My dear, mwanaume ambaye hajakuoa asikupe pressure. Akikupa pressure umeyataka mwenyewe. Ladies, change.